Yani kama vile leo NANDY ameamua ku break up mtandao wa Instagram kwa sababu kila mahala ambapo utapita ni kuhusiana na ile issue ambayo NANDY ameweza kuiweka public kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na hii ni kuhusiana na Wasafi Media, akidai kwamba wanaitumia brand ya Wasafi Media kwa ajili ya kumchafua NANDY the African Princess, ambapo kwa upande wake anadai kwamba hakuwahi kuiona Wasafi ikiandika mazuri kuhusiana na NANDY, but finally any days akiingia kupitia ukurasa wa Wasafi anakutana na vitu negative ambavyo vinamuhusu NANDY. E bana, sasa kuhusiana na ile ambalo linazungumzwa, wadau wengi wa music wametoa comment zao kuhusiana na hili, lakini tunamfahamu Mange Kimambi, mwanadada kutoka kule nchini Marekani ambaye amekuwa ni socialist, anaandika sana, lakini pia amebase kwa kukosoa pale kwa vitu ambavyo anaona kwa namna moja ama nyingine haviendi sawa. Apitwi na kitu, na hii ni kubwa ambayo ina trendi sasa. NANDY kupitia ukurasa wake, sasa Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ya NANDY then akausindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: NANDY, don't let them stress you. Achana na Wasafi, wewe toa iti after iti, watu wanataka mziki mzuri, then don't care kuhusu kuolewa au kuwa na watoto. Beyonce ana watoto watatu na mume na bado kabaki kuwa namba moko artist kwa wanawake. Concentrate za Beyonce zinajaa young people only, na wakati yako in 14 years so ana watoto na mume. Angelina Jolie ana watoto msururu na kabaki kuwa namba moko actress. Usingeolewa na usingezaa, usingesemwa pia kuwa unazeeka bila kuolewa na kuzaa, sio watakuja kukusema pia. Wetu wa it after it, then watakuelewa tu baadaye. Ila ushauri mmoja tu, achana na hii path ya kiki na kujikweza. Hii ndio inayokushushia brandi sasa. Go back to the African princess we all used to love, sweet and humble, bila ma fake life. Watu wamemiss NANDY yule wa back in the days tokea harusi itrendi, it is like unataka utrendi kila day, unajikuta unafanya mambo yanayoshusha hadhi yako. Wefanya mziki mzuri, fake life waachie wasanii wa Wasafi. Muige Alikiba please. Jamaa ajui kujikweza wala kufeki maisha, ila yupo juu toka enzi za tano. We love you Mpale, mi naandika habari zako sababu ya njaa tu, ila nakupenda mwaya. Eba design kama Mange Kimambi ameshusha ujumbe mrefu sana, lakini kubwa ni kumshauri NANDY kuachana na hizi mambo za kiki, ambapo kwa upande wa Mange Kimambi yeye anahisi kama ni mwendelezo wa NANDY kutaka kutrendi. Akarudi baki ile harusi ambayo ilivunja rekodi ya harusi ya NANDY, nani ambaye haifahamu? Kwa sababu ni harusi ambayo ilikuwa na mambo mengi sana, harusi ambayo ilikuwa na uwekezaji mkubwa. Nani asiyefahamu anti yake na NANDY, anti ambaye alikuwa anatoa minoti kupitia harusi ya NANDY. Sasa kwa upande wa Mange Kimambi anadai kwamba huu ni mwendelezo wa kiki wa msanii NANDY, ukikompea kipindi kile anamzadia mume wake Billnass Range Rover ambayo iliweza kuzua gumzo kupitia mitandao ya kijamii. Sasa na hii hapa ya NANDY kuweza kurekodi voice kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwashutumu Wasafi. Kwa upande wa Mange Kimambi yeye anastiki na kuona kama ni mwendelezo wa kiki kwa NANDY kutaka attention ya mashabiki. E bana, una lipi la kuzungumza ama una lipi la kuchangia kupitia BINA TV kuhusiana na ili la Mange Kimambi kuhisi kwamba NANDY anahitaji attention kuendelea kupick up kupitia mitandao ya kijamii? Ni kweli ama NANDY yuko serious kuhusiana na Wasafi Media kwa kile ambacho wameweza kukifanya leo? E bana, drop ya comment zetu, tunakuja kusoma zile ambazo umeweza kutuandikia. Mimi ni Jackson Jambele Bizman na komeka safi kabisa.